Wapendwa wasikilizaji, tuanze kipindi chetu hiki kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa zawadi ya uhai ambayo umetukabidhi tuulinde na kuutunza hadi hapo utakapoamua mwenyewe kuuchukua. Tunakuomba kwa unyenyekevu utuongoze namna ya kuulinda na kutunza uhai uliotupatia. Pia utukinge na magonjwa mbalimbali, kwa namna pekee ugonjwa unaosababishwa na virusi vya korona. Uwatie ujasiri wale wote walio mstari wa mbele katika kupambana dhidi ya ugonjwa huu, hasa madaktari wetu, wauguzi wetu. Tunakuomba Mama Bikira Maria aliye afya ya wagonjwa tuombee. Tunaomba hayo kwa njia ya Yesu Kristo Bwana wetu. Wapendwa wasikilizaji, karibuni katika tafakari ya leo. Tafakari yetu ya leo itaongozwa nami Padre Bartholomeo Kaniki wa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya. Kwa sasa nafanya utume katika sekondari ya Pandaili kama mwalimu na mlezi wa kiroho. Wapendwa wasikilizaji, naomba kwanza tusome sehemu ya Injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Yohane sura ile ya 2 aya ya 1 hadi ya 10. Siku ya tatu kulikuwa na harusi mjini Kana, Galilaya. Mama yake Yesu alikuwapo, naye Yesu alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Divai ilipokwisha, mama yake akamwambia, hawana divai. Yesu akajibu, Mama, usiniambie cha kufanya, saa yangu bado. Hapo mama yake akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Hapo kulikuwa na mitungi 6 ya mawe ambayo kila mmoja uliweza kuchukua kiasi cha madebe mawili au matatu. Ilikuwa imewekwa hapo kwa kufuatana na desturi ya Kiyahudi ya kutawadha. Yesu akawaambia, jazeni maji hiyo mitungi, nao wakajaza mpaka juu. Kisha akawaambia, sasa choteni mpelekeni mkuu wa karamu. Mkuu wa karamu alipoonja hayo maji, kumbe yalikuwa yamegeuka kuwa divai. Yeye hakujua ilipotoka, lakini wale watumishi waliochota maji walijua. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Wapendwa wasikilizaji wa Radio Maria na Radio Mbiu, tumsifu Yesu Kristo na mama yetu Bikira Maria. Sehemu ya Injili tuliyosoma, wapendwa, inaeleza moja ya sifa ya mama yetu Bikira Maria. Mama huyu ni kielelezo kizuri kwa maisha yetu sisi wa Kristo. Basi tutumie muda huu kutafakari moja ya sifa ya mama yetu. Na sifa hii si nyingine, ni ile inayoitwa Bikira Maria ni nyota ya matumaini. Bikira Maria ni nyota ya matumaini. Wapendwa wasikilizaji, zaidi tujaribu kuangalia nini tunaweza kuchota ama kujifunza kutokana na sifa ya mama yetu Bikira Maria. Wapendwa wasikilizaji wa Radio Maria na Radio Mbiu, Mwinjili Yohane anatueleza muujiza wa Yesu wa kugeuza maji kuwa divai, ambao ni moja ya miujiza mingi iliyofanywa na Yesu Kristo katika utume wake. Kadri ya mwinjili Yohane, muujiza huu ulikuwa ni muujiza wa kwanza kufanywa na Yesu. Muujiza huu ulifanywa huko Kana, ambako mama yetu Bikira Maria, Yesu pamoja na wafuasi wake walialikwa kuhudhuria harusi iliyokuwa inafanyika huko Kana. Wapendwa wasikilizaji, Kana ilikuwa ni mwendo wa masaa kama mawili hivi au umbali wa kilomita 16 kutokea Nazareti, mji ambao familia takatifu ya Bikira Maria, Yesu na Yosefu walikuwa wanaishi. Bikira Maria ndiye aliyepeleka taarifa kwa Yesu kwamba kulikuwa na upungufu wa divai pale aliposema hawana divai. Injili ya Yohane sura ya 2 aya ya 3. Inaonekana Mama Bikira Maria alikuwa mmojawapo kati ya kina mama ambao walikuwa wanatoa huduma labda sehemu ya vyakula ama vinywaji, na mara moja akang'amua kwamba hapo kuna upungufu wa divai. Ndugu zangu, ni kutokana na ombi hilo Yesu aliagiza wahudumu kujaza maji kwenye mitungi. Ndipo Yesu akafanya muujiza huo wa kwanza wa kugeuza maji kuwa divai nzuri. Ndugu zangu, Wayahudi waliheshimu sana harusi kwa sababu Ilikuwa inawakumbusha uumbaji wa wazazi wa kwanza. Tunaweza tukarejea hiyo katika Injili ya samahani, katika kitabu cha Mwanzo, sura ile ya kwanza aya 27 na pia kitabu cha Mwanzo sura ya pili aya 24. Pia kiliwakumbusha mpango wa Mungu wa mwanamke na mwanamume kuwa mwili mmoja kwa njia ya ndoa. Kufunga ndoa ilikuwa ni kutekeleza mpango wa Mungu na kuwapatia kibali wanaharusi kushiriki kazi takatifu ya uumbaji. Sherehe za harusi kadri ya utamaduni wa Kiyahudi zilidumu kuanzia siku moja hadi siku 7. Hivyo wahusika walitakiwa kuandaa chakula na vinywaji kwa ajili ya wageni, yaani ambavyo vitatosha hizo siku ambazo watakuwa wanafanya hiyo sherehe. Divai ilikuwa ni kinywaji muhimu sana katika harusi. Kwa ujumla, divai tunaposoma katika maandiko matakatifu ilichukua nafasi ya pekee katika maisha ya Wayahudi. Tunaweza kupata hiyo habari ya divai katika kitabu cha Yoshua bin Sira sura ile ya 31 aya 27 hadi 31. Anasema hivi: kwa mwanadamu mvinyo ni kama maji ya uzima ukinywewa kwa kiasi. Vile vile Mhubiri sura ile ya 9 aya ya 7 anasema hivi: unywe mvinyo kwa moyo wa kuchangamka. Mhubiri anaendelea katika ile sura ya 10 aya 19 anasema hivi: karamu hufanywa kwa ajili ya kicheko, divai hufurahisha maisha. Kadhalika katika kitabu cha Zaburi sura ya 104 aya ya 15 tunaambiwa hivi: divai ifurahishe mtu moyo wake. Na kitabu cha Methali sura ile ya 3 aya 10 anasema hivi: ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi wa mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Kwa hiyo wapendwa na familia ya Mungu, maandiko haya yanadhihirisha wazi kwamba divai ni kitu kilikuwa cha msingi sana katika maisha ya Myahudi na kwa namna pekee katika sherehe. Kuishiwa divai katika sherehe ilikuwa ni fedheha kubwa sana kwa wahusika. Ilikuwa ni jambo la kuwatia aibu bwana harusi na bibi harusi, kwani wale walioalikwa kwenye harusi hiyo wangepata picha ya mwanzo mbaya wa ndoa hiyo. Hapa mama yetu Bikira Maria anakuwa nyota ya matumaini anapomuomba mwanaye kufanya muujiza. Kweli wapendwa na familia ya Mungu, ombi la Bikira Maria liliepusha aibu hiyo na kuleta matumaini mapya katika harusi hiyo, na kadhalika kuleta furaha kwa wale ambao walialikwa kwenye harusi hiyo. Wapendwa wasikilizaji wa Radio Maria na Radio Mbiu, muujiza huu unasema mambo mengi sana na pia unatufundisha mambo mengi sana. Kwa mfano machache yake, mosi, ulichangia wafuasi wa Yesu kuanza kupata mwanga juu ya siri ya nafsi ya Yesu, kwamba huyu Yesu ni mwana wa Mungu, ni Masia. Pili, ilikuwa ni Bikira Maria aliyechochea muujiza huo utendeke. Ni kutokana na upendo wake wa mama huyu, aliona hitaji katika harusi hiyo, basi akamwomba mwanaye afanye kitu, kwa sababu alikuwa anamfahamu mwanaye. Tatu, Yesu alipotekeleza ombi la mama yake, alionyesha wazi kuwa mama anayo haki ya kumuomba mtoto wake. Na nne, wapendwa, Yesu ilibidi amtii mama yake kama maandiko matakatifu yanayowataka watoto kuwatii wazazi wao. Tunaweza kusoma hiyo habari katika kitabu cha Yoshua bin Sira sura ile ya 3 aya ya 1 hadi ya 16 na hasa hasa aya ya 4 na ya 6. Katika aya ya 4 anasema hivi: naye amtukuzaye mama yake huweka akiba iliyo ajizi. Na ule mstari wa 6 anasema hivi: mtoto akimsikiliza Bwana atamfurahisha mama yake. Kwa hiyo unaona wajibu wa mtoto kwa mzazi wake. Wapendwa wasikilizaji, wakati matumaini ya kuendelea kusherehekea harusi yakianza kutoweka, kabla ya kuzimika kabisa na watu kutawanyika na kuwacha wanaharusi kupata aibu kubwa kwa maandalizi ya hafifu, hapo tunaona Bikira Maria anaibuka kuwa nyota ya matumaini kati ya watu walioalikwa na waliofika harusini kule Kana, na analeta furaha kwa watu waliokuwa pale kwa sababu ya wingi wa divai ambao Yesu alifanya muujiza.
Wapendwa wasikilizaji, maandiko matakatifu yanabainisha waziwazi kwamba Mama Bikira Maria ni nyota ya matumaini. Kwa mfano, katika Injili ya Luka sura ya kwanza aya ya 55 anasema hivi: kama alivyowaambia baba zetu Ibrahimu na uzao wake hata milele. Aya hii inaonyesha jinsi Wayahudi walivyoishi kwa matumaini ya kupata mkombozi. Matumaini hayo, wapendwa wasikilizaji, yalitimia kwa Bikira Maria kumzaa Yesu. Mama Bikira Maria ni nyota kweli ya matumaini kwa watu wanaoteseka, na pia huleta faraja kwa watu hawa wanaoteseka. Tunaweza tukathibitisha hilo kutoka kwenye maandiko matakatifu, jinsi mama yetu Bikira Maria alivyoleta furaha kwa watu wanaoteseka. Mosi, pale alipomtembelea binamu yake Elizabeti akiwa mama ambaye ni mzee na ni mjamzito, alileta furaha katika nyumba ya Zakaria na watu waliokuwepo hapo. Hilo tunalipata katika Injili ya Luka sura ile ya kwanza aya 39. Yaani kuingia kwake pale kuleta furaha na faraja. Pili, tunamuona Mama Bikira Maria anaandamana na Yesu katika njia ya mateso hadi kufa kwa Yesu Kristo. Yaani Yesu akiwa amebeba msalaba, Mama Bikira Maria aliandamana naye. Unaweza ukarejea hiyo katika njia ya msalaba kituo cha 4 na kituo cha 12. Kadhalika Injili ya Yohane sura ya 19 aya 26. Wapendwa wasikilizaji, zaidi mama huyu alidumu na mitume kumuomba mwanaye atimize ahadi ya kumtuma Roho Mtakatifu pale walipofanya novena mara baada ya Bwana wetu Yesu Kristo kupaa kwenda mbinguni. Mama Maria alidumu na mitume kuleta faraja akisali nao. Tunaweza tukasoma hiyo katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza aya 12 hadi 14. Kwa hiyo ni ukweli usiopingika wapendwa, kwamba mama huyu ni nyota ya matumaini na pia analeta faraja kwa watu ambao wanateseka. Bikira Maria, wapendwa wasikilizaji, ni nyota ya matumaini, na zaidi mama huyu si mwoga, kwani kazi yake ni kuleta mwanga pale ambapo hakuna matumaini. Hili linathibitisha na ujasiri wake wa kuthubutu kuandamana na mwanaye katika njia ya mateso. Kumbuka kwamba Yesu alituhumiwa kwamba ni jangili, ni jambazi, na ndiyo maana akapata adhabu ile ya msalaba. Lakini huyu mama hakuogopa hayo maneno, aliandamana na mwanaye hadi anapokufa pale msalabani. Ujasiri huu wa Mama Bikira Maria, ndugu zangu, unatokana na maneno ya malaika Gabrieli siku alipompasha habari kwamba atamzaa Yesu. Malaika alisema hivi: usiogope Maria, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tunasoma hiyo habari katika Injili ya Luka sura ile ya kwanza aya ya 30. Kweli Mama Bikira Maria ni nyota ya matumaini, kwani pale ambapo matumaini yanaonekana kuzimika, yeye anarudisha. Wapendwa wasikilizaji, sasa tuangalie katika maisha yetu namna gani mama huyu ni nyota ya matumaini. Matumaini, ndugu zangu, ni fadhila ya kimungu. Fadhila ya matumaini inalenga kutujenga na kutuimarisha katika imani juu ya maisha yajayo, yaani ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kukosa zawadi ya fadhila ya matumaini ni hatari sana katika maisha ya mwanadamu. Mtu ambaye hana fadhila ya matumaini hataona mwanga kabisa katika maisha yake. Mbele ya maisha yake itakuwa giza, tena giza totolo. Hivyo anahitaji taa kwa ajili ya kuona mwanga. Na kwetu sisi wa Kristo, hapo ndio tunaona umuhimu wa Mama Bikira Maria, kwa sababu yeye pale ambapo hakuna matumaini anaturudishia matumaini, kwani yeye ni nyota ya matumaini. Wapendwa wasikilizaji wa Radio Maria na Radio Ndio, kwa muda mrefu tumezoea kumuita mama yetu Bikira Maria kwamba ni nyota ya bahari. Jina hili limedumu kwa muda mrefu. Huenda sababu ya kumuita Bikira Maria nyota ya bahari inatokana na siku za kale pale ambapo mabaharia na wavuvi walitumia nyota za angani kama kampasi zao wakati wa usiku. Nyota hizo zilifahamika kwao, ziliweza kuwaongoza katika safari zao. Hivyo kumuita mama yetu Bikira Maria ni nyota ya bahari, na baba wa kanisa walitambua nafasi yake kuwa ni mwanga nyakati za matatizo, ni mwanga wakati wa shida za kiroho, yaani giza la kiroho. Kwa karne za mwanzo, wakati wa maendeleo, usafiri wa njia ya bahari ulichukua nafasi kubwa sana. Watu walisafiri toka sehemu moja hadi sehemu nyingine kupitia usafiri wa maji. Hata Bwana wetu Yesu Kristo, tunasoma katika maandiko matakatifu kwamba mara nyingi alisafiri kwa kutumia usafiri huo wa maji. Tunaweza tukarejea katika Injili ya Mathayo sura ya 3 aya 16, kadhalika Mathayo sura ya 14 aya 28, Injili ya Marko sura ya 4 aya 37 na Injili ya Luka sura ya 8 aya ya 23 na kuendelea. Wapendwa wasikilizaji, nyakati zetu hizi ambapo usafiri wa bahari unapungua kwa kiasi fulani, umebaki ukitumiwa na vyombo vikubwa vya mizigo na watu wachache tu. Si rahisi kuelewa vizuri maana ya Bikira Maria kuwa nyota ya bahari. Mabaharia na wavuvi walitambua nyota ambazo ziliwapa matumaini ya kufika bandarini salama na kuwaongoza wakati wa usiku. Sisi tulio Wakristo tunapaswa kutambua kuwa Bikira Maria ni nyota ya matumaini. Yeye ndiye atatuongoza wakati wote. Yupo nasi wakati wa usiku, yupo nasi wakati wa matatizo, yupo nasi wakati wa changamoto. Kama tukiwa tayari kumwendea, tukiwa tayari kumpenda, tukiwa tayari kumtumia, na atatuongoza tufike salama. Pia wapendwa wasikilizaji, kwa namna ya pekee Bikira Maria huakisi mwanga wa Kristo, mwanga wa milele kwa watu wote. Katika ulimwengu wa leo, watu wanakosa matumaini kwa sababu mbalimbali. Nasi inabidi kuwa nyota ya matumaini kwao, kama alivyokuwa nyota ya matumaini Bikira Maria kwenye harusi ile ya Kana, na kwa Wayahudi wote waliokuwa wanamsubiri Masia kwa miaka mingi. Tunaweza tukasoma hiyo katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya 15, kitabu cha Nabii Isaya sura ya 7 aya 14, kadhalika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 8 aya ya 8 hadi ya 10, na kitabu cha Mwinjili Mathayo sura ya 1 aya 24, kadhalika Injili ya Luka sura ya 1 aya 26 na kuendelea. Wapendwa wasikilizaji, labda swali ambalo wakati tunafanya tafakari hii la kujiuliza ni kwa namna gani tunaweza kuwa nyota ya matumaini kwa ulimwengu na hasa kwa watu walio na matatizo mbalimbali, walio na changamoto mbalimbali. Ndugu zangu, mimi na wewe, Mungu ametupatia vipaji mbalimbali. Mfano wa vipaji hivi ambavyo tumevipata kwa Mungu, inawezekana ikawa ushauri, inawezekana ikawa elimu, inawezekana ikawa hekima, uponyaji, imani na vingine vingi sana. Mwenyezi Mungu ametujalia vipaji hivyo. Unaweza ukajisomea juu ya vipaji hivyo mwenyewe kutoka katika kitabu cha Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Korinto sura ile ya 12 aya ya 1 na kuendelea. Kadhalika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 14 aya ya 1 na kuendelea. Hivyo wapendwa wasikilizaji, vipaji hivi tuvitumie kuleta matumaini kwa ndugu zetu ambao wamekata tamaa, hawana matumaini kwamba wanaweza. Mfano, mtu anapokuwa dhaifu katika jambo fulani, anaweza kupoteza matumaini ya kuendelea na maisha. Hapo tunatakiwa kuwa nyota ya matumaini kwake kwa kushirikiana naye ili kurejesha matumaini ya kuendelea kuishi na maisha ya kawaida kama alivyofanya mama yetu Bikira Maria katika harusi ya Kana. Kuna mfano mmoja mdogo hapa ambao umewahi tokea mahali fulani kwenye chuo kikuu. Dada mmoja, kutokana na maisha yake aliyokuwa anaishi pale chuoni, alifika mahali fulani akakata tamaa. Kukata tamaa kwake kulimpelekea kwamba yeye hawezi kuendelea na shule kwa sababu alihisi kwamba wanafunzi wote anaosoma nao wanamchukia, kadhalika hata walimu wake wanamchukia. Hivyo dada akafika mahali fulani kwamba yeye atajinyonga. Siku ilipofika amefanya uamuzi wa kujinyonga, akaamua kwamba inabidi nijinyonge na niache historia. Akavaa nguo zake, akajiandaa vizuri, akawa anapita katika mitaa mbalimbali ya pale chuoni, madarasani na nini. Akafika mahali fulani akakutana mtu mmoja, akamwambia, dada, umependeza sana. Akaendelea tena mahali pengine akakutana na mwingine tena akamwambia, umependeza sana. Hiyo kauli ya kumwambia dada umependeza sana ilimfanya huyo dada aanze kutafakari mara mbili kwamba la, kumbe kuna watu wananipenda, nikivaa hivi napendeza, kwa hiyo nikijinyonga watasikitika. Akaahirisha nia yake ya kujinyonga.
Kwa hiyo na sisi inabidi tuwe matumaini kwa watu ambao, tuwe nyota ya matumaini kwa watu ambao wamekata tamaa. Wapendwa wasikilizaji, tafakari yetu juu ya fadhila ya Bikira Maria itusaidie kuwaongoza wenzetu ili nao waone nyota ya matumaini. Huenda kati yetu kuna watu wamekata tamaa na wanasema kama asemavyo Mzaburi, adui zangu husema vibaya juu yangu, atakufa lini na jina lake lipotee? Zaburi ya 41 aya 5. Kukata tamaa huku kunaweza kuletwa na sababu mbalimbali. Baadhi ya sababu hizo zinaweza zikawa magonjwa, na hasa magonjwa ya muda mrefu, inaweza zikawa uchumi au kukataliwa katika jamii, kukosa kazi ama kukosa mchumba, mafarakano katika familia, kufiwa na wapendwa wetu. Hayo yote yanaweza kuwa sababu ya kukata tamaa. Kwa hiyo wapendwa na familia ya Mungu, inabidi sisi tuwe nyota ya matumaini kwao. Mara moja tumwendee Yesu Kristo kama alivyofanya Bikira Maria kule kwenye harusi ya Kana na kusema, tazama mtu huyu hana divai, tazama kijana huyu hana kazi, tazama kijana huyu ni mgonjwa, tazama mzee huyu amekosa amani. Ndugu zangu, nawahakikishia Yesu atatenda muujiza na mtu huyu atarudishiwa matumaini na kuendelea na maisha yake, nasi tutapata faraja na baraka tele kwa kitendo hicho. Zaidi wapendwa wasikilizaji, kipindi hiki wakati shule zimefungwa kufuatia tatizo la ugonjwa wa korona, wazazi mnatakiwa kuwa nyota ya matumaini kwa watoto wenu, la sivyo wanaweza kupoteza matumaini. Ni kipindi ambacho wazazi mnatakiwa kuwa karibu sana na watoto wenu, kuwaongoza, kuwaelekeza, kuwaonyesha njia iliyo sahihi, kuwafanya watulie nyumbani. Kufunga shule si kwamba sasa waanze kulandalanda huku na huku, wasije watoto hawa wakawa kama kondoo wasiokuwa na mchungaji. Pia viongozi wetu wa dini na serikali, nchi yetu na matatizo mengi sana. Mfano, tatizo ambalo linaonekana kutawala sasa hivi ni ugonjwa wa korona. Ninyi mmepewa hazina, ni lazima kuwa nyota ya matumaini kwa watu wote kwa kutoa maelezo sahihi juu ya ugonjwa huu, miongozo ya kuleta mwanga, watu wajue wapi kwa kupata taarifa sahihi. Ndugu zetu waliopata ugonjwa huu wa korona wahudumiwe kwa upendo, ili waone kwamba kweli kuna matumaini ya kuendelea kuishi kama Mama Bikira Maria alivyofanya kule kwenye harusi ya Kana. Zaidi wapendwa wasikilizaji, vyombo vyetu vya habari vinaalikwa katika kipindi hiki kigumu vitoe taarifa za kuleta matumaini, kuleta furaha, kuleta mwanga, habari za kuwaeleza watu namna ya kujikinga na ugonjwa huu. Kila chombo cha habari kinatakiwa kuwa mwanga na nyota ya matumaini kwa kutoa habari za kutufundisha, kutufariji, kutuongoza na zaidi kutuelekeza namna ya kupambana na janga hili la korona. Wapendwa wasikilizaji, Bikira Maria ni nyota ya matumaini. Tujenge matumaini ya kusali Rozari Takatifu kwa lengo la kumuomba Bikira Maria atuombee kwa mwanaye Yesu Kristo, ili nasi tuwe sababu ya matumaini kwa wale tunaoishi nao, na hasa ndugu zetu walio katika dimbwi la kupoteza matumaini kwa Mungu au kwa binadamu. Kwani sisi tunaalikwa kuwa nyota ya matumaini kama Mama Bikira Maria alivyo nyota ya matumaini kwetu sisi sote. Tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu atujalie neema na baraka tunazohitaji ili tuweze kuwa kweli nyota ya matumaini kwa ndugu zetu kama Mama Bikira Maria alivyo nyota ya matumaini. Tumsifu Yesu Kristo. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mbaki na amani ya Kristo.